Sasa unasikia ati kumbe kuna kitu inaitwa National Rating Act ya 2024, na hiyo kitu ilikuwa signed by President Ruto, na ndio Sakaja amekuwa ana explain, anasema aje that whatever the county ilifanya iko within the law, sababu hiyo act ina stipulate zile njia zenye county inafaa kufanya kurecover pesa zake kwa watu wenye wamekosa kulipa. Na kitu ya kwanza ni removal of county services. Unacheki walikata huko hivyo sewage na bado wakawakatia maji, lakini sasa leo after vile walifanya meeting wamewarudishia hizo vitu zote, na bado pia anasema that kuna instance ingine enye bado the county inaweza clamp a whole building, na bado county ikitaka kurudisha do yake kuna time inaweza fika mpaka sasa ichukue rent kwa hiyo building yenye Stima Plaza iko sasa, or rather hiyo building yenye KPLC wako Stima Plaza, mpaka siku yenye watakuwa able kuwalipa pesa yao. So hiyo ni kulingana na the National Rating Act ya 2024, ndio Sakaja amekuwa na try ku explain. So unajua kumekuwa na hizi mangori za yeye, hawa wanazimia hawa stima, hawa wanazimia hawa maji juu ya nini. So leo Sakaja akiaddress hiyo mambo amekuwa anasema aje that ni ukweli mazee, mimi najua kuna history ya kwa hii shughuli yote, si ati ni shughuli yenye imeanza juzi ama nini. So anasema that county inadai KPLC 4.9 billion. Kwanza amesema sasa ile exact 4.9 billion, na KPLC nayo ilikuwa inadai county 3 billion enye waliendanga wakafanya joint verification ya mwaka moja. After hapo wakapata kumbe KPLC ilikuwa inaitisha county pesa yenye meters zingine ziko nje ya Kanairo kabisa, hata huku hivyo mbali. So hiyo pesa ikarudishiwa to an amount yenye Sakaja hajataja, but kitu amesema ni ati wali agree on a payment model, and as late as last year December walikuwanga washapatana ile kudiscuss that mazee msituzimie stima, tunajipanga hivi na hivi kuwalipa. But sasa Sakaja amekuwa anasema that ni very unfortunate that ama Bazenga walizima hiyo stima at their own will. But sasa anasema that kitu mzuri ni ati walilink na wakabonga. Kwanza hiyo meeting hadi JMO, huyo sasa ni Opiyo Wandayi alikuwa hizo mairia, na after sasa amemaliza kubonga ndiye alikuwa na address watu hapo hivyo nje, na alikuwa anasema zile measures zenye wamefikia ni ati kitu ya kwanza hizo ma hostilities zenye zimekuwa zikipigwa kwanza ziishe. So saizi vile tunabonga, watu wa KPLC ni watu wenye wako na maji na ni watu wenye hizo ma sewage zime unblockiwa, kila kitu iko poa. Then ukikamisa side nyingine kwa county, kwanza watu wa county walirudishiwa stima hata hiyo tu on the same day yenye hizo mangori zilianza. Then Sakaja anasema that ile intention yenye county ilikuwa nayo ni ati haiko ina like haiko inataka imwage takataka. Mimi hata kitu yenye nimekuwa najiuliza mpaka saa hizi ni hii, kwani hizo takataka zilikuwa wapi? Yani hizo malori, like aim ya takataka ilikuwa gani kuonyesha KPLC au si shit? Okay, achana ako kapat. Juu Sakaja anasema ati kitu yenye wao walikuwa wanataka kudu ni okay, nikimuelewa ni ati sijui ilikuwa wafike weke hizo malori hapo, then saa watu wa KPLC labda wasikie stench wajue kumenuka. Okay, achana ako kapata hapo hivyo. Then Sakaja amesema that ingori yote yenye ina happen huko hivyo between county na watu wa stima, amesema aachiwe yeye, atasort yeye pamoja na Opiyo Wandayi, na ikibidi wataenda kwa committee ingine ya gava, nimesahau hiyo jina, sijui Intergovernmental Technical Committee itawaokolea, but watu wa KPLC na hao wengine waache kusumbuana mazee. Na sisi bana tusione vitu kama hizo.